Usikose, tuko na tafsiri halisi kabisa ya maisha. Sikiliza wenzako wanakuambia maisha ni nini.
Maisha yangu ni mlima.
Nadhani hatuulizi kuhusu maisha ya mtu binafsi, tungependa kujua maana ya jumla ya maisha. Maisha ni nini tafadhali? Karibu.
Kila siku ni mapambano.
Nadhani mnaeleza maisha yenu binafsi, tungependa tufahamu maisha kwa ujumla. Ina maana nyie wote maisha yenu wote nyie maisha yenu ni milima tu.
Mara chache huwa mteremko.
Ni kweli, hata mimi nakubali maisha sio mepesi sana. Wewe unatamani ungepata maisha ya namna gani labda ndio ungeridhika?
Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike.
Wenzio ambao wapo kwenye maisha ya kifahari hawana amani, wewe utaweza kuishi maisha ya namna hiyo kweli?
Taweza, taweza, taweza.
Mama pale nyuma, naona na wewe umenyoosha kati ya wanaotamani kuishi maisha ya kifahari. Wewe pia utayaweza?
Taweza, taweza yote, ntaweza, taweza Baba.
Nadhani nyie mnawakilisha wengi, lakini mna chochote labda cha kuelezea kuhusu maisha na kingine cha kuongeza? Karibuni.
Zaidi ni magumu na yamejaa taabu.
Sasa kama nyie mnasema maisha ni magumu, mnadhani ni akina nani ambao haya maisha kwao ni marahisi?
Kiongozi, mfalme, mwalimu, wakili.
Sasa ukipewa maisha ya kifahari halafu yakawa mafupi, je?
Yakiwa mafupi sitalalamika.
Usikose kipindi kijacho. Hii ni sehemu ya kwanza, bado tunaendelea na utafiti kuhusu maisha. Asanteni.